Kindiki, I think umepotea. Na kama vile Gachagua amekwambia, kushindana na Gachagua ni kama ndovu kushindana, ni kama binadamu kushindana na ndovu kufanya nini?
Kukunia.
One time. Na akakuelezea vizuri sana. Kujaribu kugawanya mlima ni kama ile kujaribu kukata a fig tree kutumia razor blade. One time. Sababu ukiangalia Kindiki, wewe unajaribu kuuza watu walioua. Unajaribu kuuza wezi, unajaribu kuuza uongo. Tunajua kuuza uongo sio rahisi bana. One time. So Kindiki, si ati tunakuchukia, ni vile wale marafiki zako ndio hatupeleki vile inafaa. One time. Huwezi kuja Mount Kenya kusema tuchaguane two term wakati watu wa Githurai wanarudishwa Ocha.
Yeah.
One time.
Ni one
Huwezi kuja kuambia watu wa Roysambu tuchague two term wakati watu wa Roysambu wanabomolewa left, right and center. One time.
kabisa. One
Huwezi enda pale Uhuru Market kuambia watu wa Uhuru Market wachague two term wakati watu wa Uhuru Market wanabomolewa usiku. Tunaelewana vizuri? Huwezi kuja kuambia watu wa mlima ya Gikomba ati wachague two term whereas watu wa Gikomba wamebakisha siku 6. Tunaelewana vizuri? So ile kitu unauza ndio watu hawanunui, si ati wanakuchukia, ni vile tu tunakudharau sababu hata hujui chenye unauza. One time.
Anauza nguruwe kwa msikiti.
One time.
Yaani kama unanyamazishwa na Farouk Kibet, mtoto ya class 1, anakupiga kofi moja, mbili, tatu, na wewe unasema tu yes sir, yes sir, yes sir, yes sir.
Unaangua chini ya viatu.
Kwani wewe ni Yesu? Hata Yesu alipigwa mbili. Ilikuwa mbili.
Akasema hii ingine ya tatu hii lazima umpige kick.
Ah, upige.
Aliona hii imekuwa too much.
One time.
One time.
Hapo ndio Simon Peter alichukua sword. Akaona hii ukasia tu.
Amekuja sana.
One time.
One time.
Kwani hujui hiyo Bible yetu?
Lakini yeye Kindiki anapiga.
One time.
One time.
Tunaelewana vizuri? So Kindiki, sisi wewe ni mtoto wetu, hata kama ulitusaliti after 2007, wewe ulienda kutetea wale walitufanyia ile kitu badala ya ututetee mwenye alikuwa anatutetea. One time. Si mnajua alikuwa lawyer wa wale wengine, sio lawyer wetu. So hata saa hii anatetea wale watu walisaidia kutetea ndio watoke ICC. One time.
One time.
So sio kitu mpya, tushakuzoea, si ndio? Lakini watu wa Tharaka Nithi tunawape. Si mnajua Gachagua alisimama pale akauliza, hapa ndio kunaitwa Chuka, hapa ndio kwetu nyumbani, eh?
Tunawapenda. Hey. Hey.
Hapa ndio ule kasia alisema nisifike, nimefika ama sijafika?
Iko wapi?
Hapa ni kwa mamake, ni kwa nyanyake, hapa ni wapi?
Siko mamake.
One time. Watu wa Chuka wakamwambia hapa ni wetu, wewe kiana ya Simba, hapa ni nyumbani. So watu wa Tharaka Nithi tunawapenda sana. One time.
Ni one time.
Yes, I think the next issue, this will serve as an advice to the Mount Kenya people. One time. Watu wa Mount Kenya tunafaa kupendana zaidi. One time.
One time.
So wakati tunasema one time na unajaribu kutuuza, si yeye ni adui ama sio adui? Ni msaliti ama sio msaliti?
Adui.
Ni mimi nimesema ama ni nyinyi?
Sisi.
One time.
One time.
So Priscilla wa Imani, si ati sisi tunakuchukia, lakini ile kasia unajaribu kufanya, hiyo ndio hatuwezi kubali. Sisi hatuwezi kuwa tunaiba one time kila siku na wewe unaenda unajifanya mlevi just because umepokea 10,000 as deposit, alafu unaanza kuambia watu ati TikTokers wamesema sorry. TikTokers ni nyanyako. One time. TikTokers ni babu yako. TikTokers ni nani? One time.
Ni one time.
Hebu nikuelezee, wewe hata ni privilege tumekupatia in TikTok. TikTok we don't accommodate anybody above 49 years. One time.
One
Yeye tumempatia ile inaitwa liwe. One time. Ndio aweze kufanya kazi yake, apige bija, akipiga bija watu wanajua kuko kusa. So Priscilla wa Imani, tafadhali, wale kasia wanakulipa ndio ukuje kutuuzia nguruwe na hapa ni Meka. Hiyo hatuwezi nunu.
Nunua.
One time.
Ni one time.
Ati tunasema sorry. Kasia hii wewe wakati Ruto alikuwa huko JCM, ulikuwa kwa kina Boniface Kariuki ukijifanya kulia. Saa hii umesahau ama Boniface ameresurrect. Unajua anaweza kuwa behind news.
Ama unaweza pata ama upate hata
Boniface ameresurrect. One time. Si Boniface ni yule mtu alibetrayiwa na ule kasia ya bypass. One time. Tunaelewana vizuri? So tafadhali Priscilla wa Imani, kama Boniface Kariuki ameresurrect, tunaweza sema two term.
Labda kuna mimba nini?
One time.
One time.
Kama Albert Ojwang ameresurrect, tunaweza sema tu.
One time.
Ni one
Hata Vincent Onyama mwenye aliuliwa hapa Kitengela juzi, na ulikuwa hapo kasia hii ukisema sisi ni Sifuna, alafu saa hii wewe ndio unakuja kusema ati Kiengei tusame. Kwani Kiengei ni Mungu?
Labda alimpea labda kwa
Kiengei ni Yesu? Ni Deputy Jesus? Ama yeye ndiye Angel Gabriel? Ati unaenda kumwambia sorry. Sorry ya nini? Wewe ukifanya vile ulifanya Bishop, ulifanya ukijua. One time, you had promised the people that you never betray them. Kwani kuna betrayal mara mbili? One time. So mimi nakwambia hivi, hebu nikuelezee Priscilla wa imani, hutoshi boga. One time. Ati hatoshi nini?
Murenda.
Wewe huwezi tupeleka mahali. Sisi we are always ready to lose everything. One time. We are ready to lose everything for the betterment of the country. Na nyinyi tu TikTok kunyweni chai yenu. One time. Kama mna advertise, ni mna advertise ni gayism, ni lesbianism, sisi hapo hatu. Sisi mahali tunaguswa ni mahali siasa inaingilia. One time, mahali uongozi mwema wa Kenya unaingilia. Nyinyi mkikunywa chai zenu, sijui nani amedivorce nani, na wewe hata one time wewe unaweza muoa.
Ni one time.
Labda ana kura.
One time.
One time.
Mtu ananyoa box.
Unajua mamangu aliniambia nikipatana na wanawake wamepita 48 years nisiwaongelelee sana. Lakini wakati mwingine inabidi, sababu hata Saitana kuwe miaka ngapi, heshima haku.
Hakuna.
One time.
Shetani ananga
Nani anaheshimu Saitana hapa? Kama Saitana ako over 6,000 years na huyu ako 49, nani anafaa kuheshimika zaidi?
millennium.
One time. Saitani tunamuitaga kondoo, mbwa, hizo zote.
Na
And we don't care. One time. Na Saitani hajai kuja.
One time.
Mshaiona Saitani hapa?
anataka mchoro.
One time.
One time.
So sisi tunasema sisi ni one kutoka Githurai.
Ni one time.
Mnasema one time ama ni mimi?
Ni one time.
One time.
Ni moja.
One time.
One time.
Yes, and this is another advice. I think this is another one. Eh? One time.
Ni one time.
Yes, Murage tafadhali. Murage wa Modern Furniture. Tunakupenda sana. Tafadhali, kama mtu wa mlima tunakupe. Lakini kuna maneno ulisema jana which deserves an apology. Na sio apology peke yake tafadhali. I think ulisema huwezi ajiri watu wa mlima, ukiona CV zao unararua. One time.
One time.
I think sisi tuko ready kukusamehea, lakini at the one condition.
Condition.
Kwanza 89% ya wafanyikazi wa hiyo kampuni yako wakuwe ni wa kutoka Mount Kenya. Si alianza Nyeri? Nyeri ni Kisumu, Nyeri ni Bomet, Nyeri ni Bungoma, Nyeri ni Mombasa.
Hapana. Ah ah. Eh. Eh.
So kama watu wenye ulianza nao saa hii umewatema juu wamekuvukisha, that means one thing. Kwanza tupigie Gathoni wa Muchomba makofi.
Hii ni AI.
Leo tumpigie makofi kutoka Githurai, tumpigie makofi. Yes, Gathoni wa Muchomba, tunaona kwa polls you are overperforming, uko namba 4 na 10%. At least wewe ndio unachukua zile vote za Mungu.
Na namba 2 from the last.
One time. Sasa wewe ndio anachukua tithe ya Githunguri. Na watu wa Githunguri hii 10% itabidi tubadili.
Tubadilishe.
Msaliti ni msaliti from January to December.
Eh.
Mwenye anaongoza naona anaitwa Wakili Charles Thiong'o, kuna Gabriel Kago, then kuna number 3 Honorable Jenga wa Mabati, then kuna 10%. Hii ni tithe ya Gathoni wa Muchomba.
Wamuchomba.
Hii hata ikakuwa baya sana, sio baya sana. One time.
Ni one time.
Sababu hata number 3 anaweza kuwa number 1. Tunaelewana? Wameachana na 14%. One time.
Ni one time.
14% si ni tithe imeongezewa sadaka. Si ndio? So tafadhali watu wa Githunguri, naona you are ready to exonerate the Kenyan people na mko ready kutuondolea hii Saitan.
Saitani. Eh.
Saitani.
One time. One time.
One time.
So watu wa Githunguri, sisi tuwapigie makofi sasa vizuri. Sasa mmejua mahali makofi inakujia. Tuwapigie makofi, si ndio? That's a wise decision. Naona mawakili wawili. Jenga wa Mabati ni wakili, si ndio? Na huyu mwingine anaitwa Thiong'o. Huyu sijui ni mgani. Na
Huyo ndiye speaker wa Kiambu.
audience speaker Diana speak.
Ndiye ana speak.
Dia
Alafu Gathoni wa Muchomba ako namba 2 from last.
si unajua ananga dhoni. Na hata sasa kakiwa na 10%. Unaona bado kanasema two term.
Na kana ni address. Au kama
Gathoni was a colossus.
Kana kuwa dress ama kana kuwa dress.
sasa kalikuwa kanataka ati kaonge. We.
Hapo huwezi fika. Hebu niko one time.
One time.
Yes, kuna ile maneno mengine nataka kuwaelezea. Unajua mimi huwapea zile zinaitangwa weekly, si ndio?